Haleluya, haleluya. Mtu anaendelea, lakini ghafla mambo yanaharibika. Hamjaona milango inafungwa bila sababu? Kuna upinzani usioeleweka. Mara nyingi kuna vita ya siri nyuma yake. Haleluya. Unashangaa mtu anainuka pa. Hebu njoo watu watano. Njooni. Kimbia tuhubiri injili pamoja. Huyu alikwisha barikiwa na Mungu. Haleluya. Alikwisha barikiwa na Mungu. Baada ya kubarikiwa, huyu mtu anapiga hatua. Amepiga hatua. Ameajiri maelfu ya watu. Haleluya. Ghafla inainuka TRA. Ghafla wanainuka manispaa. Ghafla serikali ya mtaa. Ghafla anaambiwa amehujumu uchumi. Ghafla, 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 ghafla. Ghafla, ghafla. Baada ya kubarikiwa, mlango umefunguka. Wako waliosimama kuzuia mtu huyu asisonge mbele. Mashauri ya siri, tufanye nini? Tupange huyu jamaa asipige hatua. Twende kwa mganga, twende tukakinukishe, twende njia panda, twende huku na kule, hata sogea, hata panda, hata inuka, hata kaa, hata fanikiwa. Hey, huyu ni mtu gani? Kwanza kwao ni masikini, kwanza hawana, wanalala miguu inalambwa na mbwa. Hey, wanapanga mashauri ya siri, tufanye hivi. Wakisikia kuna mahali kuna mganga, twende na picha ya mtu, wanaizika, wanamchimbia kaburi, wanazika, wanazika na maneno, maneno yale yanaanza kuota, mashauri yanaanza kupata kibali. Kwa nini? Huyu hakuona makimbilio, alianza kushangaa badala ya kukimbilia miguuni pa Bwana. Lakini Bwana alikwisha kumbariki, akanyamaza. Haleluya. Malaika akabaki anamtetea. Haleluya. Malaika anamtetea. Kwa nini? Anajua ana haki mbele za Bwana. Mashauri yanasimama, anapelekwa sasa ni TRA. Wanaona haitoshi, tumfungulie kesi ya uhujumu uchumi. Maelfu wa watu wamekosa kazi. Historia imeanza kubadilika. Anaanza kupambana na kesi badala ya kupambana na kazi. Mambo yameharibika, kila kitu kimeharibika. Fedha aliyokuwa nayo anairudisha serikalini kwamba hii ni mali ya serikali. Tayari amebaki mtupu, amebaki mtupu, hana mwelekeo, hana pa kukimbilia. Anasema nifanye nini? Kule magereza anawaza watu wanasemaje, hawazi tena Mungu ameniwazia nini, watu wanasemaje, hawazi kusudi la Mungu ni nini. Anazidi kuangamia. Hawa mashauri anazidi kupata kibali, kwa sababu hapa katikati mpenyo wa Mungu unakuwa hakuna. Neema ya kuomba hakuna. Akisikia maombi akili haitulii, kwa sababu yeye ameshatupwa mbali. Anawaza jamii, anawaza kampuni, anawaza watoto, anawaza kazi. Watu waliokuwa na waajiri hawaoni, wameinuka na wao wanampigilia msumari. Yuko malaika mmoja anainuka, anajikongonya, anapita gerezani. Yesu, ninaomba ukamfungue, mwombee, naomba ukamtoe pale alipo. Unaweza Yesu, wewe ni msaada. Alikuwa msaada kwa wengi, alinisaidia watoto wangu, alinivushia uzao wangu. Mungu, usizuie hiyo riziki. Baba, fungua milango. Oh, Yesu anasikia kutoka mbinguni, anatuma jeshi la mbinguni linamtoa kule magereza, linamtoa. Washauri wale wanaopanga namna ya kumnyima mwelekeo, namna ya kumwangamiza, yamepata kibali, lakini hivi vitu vina expire Bwana, vina expire, vimeanza ku expire. Huku yule ametoka magereza, anakuja anajua fulani alifanya, fulani alifanya haya, fulani alifanya hivi. Haleluya, haleluya. Mungu anamkumbuka tena, anainuka rafiki. Shika milioni 100, unaweza kufanya biashara. Hebu nenda kajaribu tena, hebu nenda kafanye tena. Anapojaribu Yesu anamuinua.
Anatangazwa, anainuka na rais mpya, anamwambia nataka tukutane Ikulu, nataka tukutane Ikulu. Unaweza kutenda mambo ya ajabu. Wewe ninakujua ni mtu mkubwa, nikikupa hii fedha nataka niwekeze kwako, utainua Tanzania, utaajiri watu. Anainuka tena, hawa wame expire, wanatupwa mbali, hakuna kazi, hakuna ajira, tupelia mbali, wanaingia kwenye msoto mkali. Hawa wanastawi, wanastawi. Anamkumbuka na yule aliye malaika aliyemkumbuka magereza, anamwambia nataka gari gani? Unataka nikufanyie nini? Unataka nikupe kitu gani? Wanastawi, wanastawi, wanaangamia. Haleluya, haleluya! Ndivyo Bwana alivyo Bwana. Njia za Mungu hazichunguziki. Haleluya! Usije ukamfanyia mtu fitina, usije ukaharibu maisha ya mtu. Mungu akishamkusudia mtu amemkusudia. Mungu akishambariki mtu amembariki. Mungu akimwambia nitakuinua, hakika yake nitakuinua. Akimwambia nitakubariki, hakika yake nitakubariki. Hata uweke vikwazo namna gani, hata uweke vizuizi namna gani, kusudi la Mungu lazima litimie. Haleluya, haleluya! Barikiwa mtumishi. Haleluya! Kusudi la Mungu lazima litimie. Haleluya, haleluya. Kaeni watumishi wa Mungu. Muda umeenda au tuendelee? Namba 2, maagano mabaya yana nguvu, lakini si zaidi ya Mungu. Lakini si zaidi ya Mungu. Haleluya. Wayahudi walijifunga, hawatakula hawatakunywa mpaka wamuue Paulo. Ilikuwa ni hatari sana. Haleluya. Lakini walishindwa. Lakini walifanya nini? Isaya 8:10.
Isaya 8 mstari wa 10.
Haleluya.
Litabatilika. Semeni neno, lakini litasimama, kwa maana Mungu yu pamoja nasi.
Hii ina maana hakuna agano la giza linaweza kushinda mpango wa Mungu. Haleluya. Hakuna mpango wa giza linaloweza kushinda shauri la Mungu. Haleluya. Namba 3, Mungu hufichua na kuvunja mipango ya adui. Mungu hufichua na kuvunja mipango ya adui. Haleluya. Matendo 23:16.
Matendo
23 mstari ule wa 16.
23 mstari wa 16, Biblia inasema, mjomba wake Paulo akasikia habari za kuotea kwao.
Huyo alikuwa ni kijana mdogo sana.
Mjomba wake huyo akaenda akaingia ndani ya ngome, akampasha Paulo habari.
Ni mjomba, alikuwa ni kijana mdogo, anaenda kumpasha Paulo habari.
Matendo 16, 23:16. Matendo 23:16 ambayo amekuandika.
Kijana mdogo alisikia siri, akaenda kumwambia Paulo, mpango ukavunjika. Haleluya, haleluya. Mungu anaweza kutumia mtu mdogo. Mungu anaweza kutumia mtu njia yoyote, ili mradi tu Mungu anajua kila siri iliyoko ndani ya adui na kila mtu. Haleluya. Hakuna kinachopangwa gizani ambacho Mungu aoni. Haleluya. Hakuna kinachopangwa gizani ambacho Mungu aoni. Haleluya. Ayubu 12:22.
Ayubu
12:22.
12:22, Biblia inasema 12:22, Biblia inasema Ayubu, mtumishi
Ayubu 12:22. Aliyefika asome.
Biblia inasema Ayubu 12:22, maneno ya Bwana yanatuambia huvumbua mambo ya siri tokea gizani, na hicho kilicho giza tupu huleta mwangani.
Ufunua mambo ya siri kutoka gizani.
Haleluya. Ni Mungu na si mwanadamu. Ulinzi wa Mungu ni mkubwa kuliko njama zao. Hiyo ni namba 4. Ulinzi wa Mungu ni mkubwa kuliko njama zao. Haleluya. Haleluya. Paulo alipitiwa na askari wengi, ulinzi mkali. Alipatiwa walinzi wengi sana. Ulinzi ukawa ni mkali. Akasafirishwa salama. Wakati adui wanapanga, Mungu anakuandalia ulinzi. Simama kwa miguu yako miwili. Wakati adui anapanga, Mungu anakuandalia ulinzi. Haleluya. Haleluya. Na leo Mungu akakuandalia walinzi katika jina la Yesu. Leo Mungu akakuandalia walinzi katika jina la Yesu. Leo Mungu akakuandalia walinzi katika jina la Yesu. Ukawa na historia mpya na ukurasa mpya katika jina la Yesu. Njama walizopanga dhidi yako zikavunjika katika jina la Yesu. Ukawa na ukurasa mpya katika jina la Yesu. Maneno mabaya waliokutamkia yakavunjika katika jina la Yesu. Haleluya. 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 Natamani kila mmoja aliyenielewa aende mbele za Mungu kwa neno la shukrani ya kwamba hata kama kuna maadui walipangwa dhidi yako hawatafanikiwa katika jina la Yesu. Mfalme mwema, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya wema wako. Asante kwa ajili ya uwezo wako. Asante kwa ajili ya ukuu wako na matendo yako makubwa yanayotisha kama nini. Asante hata wakifanya mashauri kwa siri, wewe utaniandalia walinzi e Bwana. Hata wakinipangia mipango mibaya, utaniinulia walinzi e Bwana. Utatenda jambo jipya juu ya maisha yangu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Utaleta historia mpya, utaleta mafunuo mapya, utaleta watu wapya, huduma njema. Jina lako litatukuzwa kwa ajili ya ukuu na uwezo wako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu. Shukuru Bwana.
Mwambie Yesu asante. Mwambie Yesu asante. Mwambie Yesu asante. Hata kama alikaa kikao juu yako, wewe mshukuru Bwana. Yuko Bwana anayefichua mambo ya siri.
Asante kwa ajili ya wema na fadhili zako.
Yuko Bwana anayefichua ajenda za siri. Waliokaa kikao kwa ajili ya mabaya, kwa ajili yako, wataanguka kwa ajili yako.
Asante kwa ajili ya ukuu na uwezo. Asante kwa sababu ni wewe mfalme wa
Wataanguka kwa ajili yako.
Asante Bwana Mungu.
Isaya anasema, oh, watakusanyana watu, si kwa shauri la Bwana.
Wewe ni kimbilio
Watu wote watakusanyana, wataanguka kwa ajili yako.
katika jina la Yesu.
Hayatakutimia haya maneno yao, haya makusudio yao hayatatimia.
Mfalme Kanisa la rehema.
Hautakufa. Bwana analeta uzima. Yesu analeta uzima. Walikusudia uangamie, hautaangamia. Bwana anakupa hatua mpya, anakupa hatua mpya, anakupa hatua mpya. Walitaka ya kwamba usifanikiwe, wanapandishwa nafasi nyingine ya kwenda viwango vingine.
Peke yako unatenda. Peke yako unatenda.
Mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante kwa ajili ya matendo makuu.
Peke yako unatenda.
Yesu asante, maana unanijua na unajua mahali nilipo, unajua ninakopita.
Katika jina
Waliokaa vikao unawafahamu, unawafahamu. Wengine walikuja kama marafiki, lakini Bwana walikuwa na ajenda zao. Bwana wewe ni mwema, ukutendee mambo mema. Maadui wanaangamia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mwambie asante. Nyosha mikono juu, mwambie Yesu asante. Sema asante Yesu, asante Yesu kwa wema wako, kwa fadhili zako. Asante Yesu, maana unanipenda, maana unanipenda, maana unanipenda. Ukaniletea ujumbe ya kwamba yanayofanyika sirini yanafichuka hadharani. E Bwana Yesu, wanayekaa vikao Bwana unabatilisha. Asante Yesu, asante Yesu. Kila waliokaa kikao kwa ajili ya mabaya juu ya maisha yangu, wakitaka kuniangamiza, lakini wewe Bwana, lakini wewe Bwana haitanipata hiyo mauti walioikusudia juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu. Ewe mauti, ewe mauti, hautanipata, maana yuko Yesu aliye na uzima kwenye maisha yangu.